Kwa jina naitwa Jazila James, natokea Tumaini kwa mchungaji Mese Mushi. Namshukuru Mungu kwa ajili ya vitabu vya mtumishi wake. Katika kusoma nimepata akili. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kitabu cha Umiliki. Nilikichukua Kibaha baada ya kusanyiko, nikarudi Dar, nikasikia taarifa mbaya kwamba mama yako anaumwa, hajaamka wiki 2. Nikasema nina hela lakini inabidi nilipe kitabu, nifanyeje? Bwana Yesu akaniambia lipa kitabu alafu nitafanya, kwa sababu ugonjwa alionao mama yako si ugonjwa wa hospitali, ni ugonjwa wa kishetani. Nikamwambia sawa, nikalipa kitabu, nikarudi nyumbani. Bwana Yesu akaniambia utakuwa na mkesha kuanzia saa 7 na kuendelea. Kwa hiyo nikajifungia chumbani kuanzia saa 2 za usiku mpaka saa 1 asubuhi nikiwa na mkesha. Nikampigia simu mama yangu, nikamwambia amka, mimi nitaomba, lakini kupitia hicho kitabu najua tu Mungu atakuponya. Nikaanza kuomba kuomba kuomba, mama yangu akaamka akakaa, baadaye akasema naenda chooni, akajisaidia nyoka na kisu na uzi mweusi.
Yaani ameenda chooni, lakini kilichotoka sio kile tulichokizoea. Kimetoka nyoka, kisu na uzi.
Ndio. Kwa hiyo ilivyotoka hivyo nikamwambia Bwana Yesu asante. Akaamka akapika chai akafanya yale mambo ambayo hawezi. Kwa hiyo hiki kitabu kilikuwa kina maombi matatu: Yesu atukuzwe, familia ifurahi, watu waishi kwa sababu mimi nipo. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Mama yangu amepona na ameishi kwa sababu mimi nimekaa kwenye nafasi. Jambo la tatu, namshukuru Mungu, nilikuwa sina kazi nikapata kazi. Hiyo kazi ilikuwa ndogo lakini mshahara ulikuwa mkubwa. Nikamwambia inawezekanaje? Ilikuwa ni kazi ya nje. Nikaja nikamshirikisha mama Imana, nikamwambia mama, nimepata kazi lakini hiyo kazi ni ndogo lakini mshahara mkubwa. Mama Imana akaniambia umeisomea? Nikamwambia hapana. Basi acha tuombe tu Mungu akuweke kwenye hiyo nafasi aliyokusudia. Tukaomba na mama Imana, nikarudi nyumbani. Kumbe hiyo nafasi ilikuwa na uovu nyuma yake. Baada ya hayo maombi ndio kikagundulika hicho. Kwa hiyo tukaendelea kuomba na sasa nimepata kazi ambayo ni ya Mungu, na sikutaja mshahara, walisema utaje mshahara wowote ambao unaotaka. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wake Mama Imana. Asante na kupenda.